Mafuriko haya yaliyosababishwa na kimbunga Ida yamepelekea vifo vya zaidi ya watu 45 kwenye majimbo manne ya kaskazini mashariki mwa Marekani, wakiwemo wale waliokufa kwenye vyumba vya chini majumbani mwao. Rais Joe Biden ametangaza hali ya hatari kwenye majimbo ya New York na New Jersey, akiamuru mashirika ya usimamizi wa majanga kuratibu shughuli za uokozi na kutoa msaada wa dharura kwa wahitaji. Rais Biden pia amesema taifa zima linaungana nao na liko tayari kuwasaidia. Mvua kubwa kabisa ambayo haijapata kushuhudiwa katika miaka hivi karibuni imelifanya jiji la New York kuwa na mito, huku njia za chini ya ardhi zikifungwa kabisa. Viwanja vya ndege vya La Guardia, JF Kennedy na Newark vimelazimika kufungwa baada ya maji kujaa kwenye njia za kurukia ndege.